Wanasema kwamba marehemu amekataa kuzikwa. Kwa nini marehemu amekataa kuzikwa? Inasemekana kwamba marehemu hakuwa amelipiwa mahari, hakuwa amelipiwa mahari. Kwa hivyo marehemu alikataa kuzikwa, na ilikuwa hadi mahari ilipwe ndiyo yule marehemu atazikwa. Sikiza wananchi wakiwa pale, ambao walikuwa pale, hawa ni eyewitnesses, walisikiza hali halisi. Sikizia
Ona mambo ya ajabu kwamba yeye alitoka hospitali kama mikono yake iko very open, lakini sasa akifika usiku jana, imeonekana alifunga mikono na akakunja ngumi.
Walimaliza ibada saa 7 na 40 mpaka saa hizi saa 10:30 hivi maiti itakuzikwa. Mtu hawezi zikwa kama amekunja mikono kama ngumi. Kimila imekataa. Kuna kimila lazima tufanye.
jamani, mimi naelewa kwamba mwacha mila ni mtumwa, lakini kuna dhana zingine ambazo mimi nimeshindwa kuelewa. Hizi dhana haswa wakati ambapo tunampoteza mpendwa. Hizi dhana mimi nimeshindwa kabisa kuelewa. Wanasema kwamba marehemu alipotolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti akapelekwa nyumbani usiku, marehemu alikunja ngumi. Hiyo inamaanisha kwamba marehemu amekataa kuzikwa, na ndugu za marehemu walisema kwamba lazima mahari imalizwe kulipa ndiposa atafungua mikono alafu wamzike kwa amani. Surely, surely jamani, sielewi kidogo, hiyo imenitatanisha kidogo. Watu wangu wa magharibi, Western, popote ambapo lipo, ningependa kupata maoni yako. Hizi ni dhana potofu ama ni mila lazima zifuatwe? Tukirudi nitakuwa nakueleza kuhusu mimi mwenyewe wakati ambapo nilimpoteza mzee wangu. Kuna vitu ambavyo vilifanywa sikuelewa, hadi sasa sikukubaliana nazo kabisa. Ati mila. Nataka tuzungumze tukirudi, kama kuna mila pia ambayo wewe unajua na inafanyika. Hizi dhana ni dhana potofu.